Kamatwa, wanakamatwa na mafurushi ya bangi, wanakwenda polisi. Siku ya pili tunawaona pale pale, maana yake nini? Wanaachiliwa. Kwa hiyo wanatoa rushwa, ndio maana wanaachiliwa, na rushwa ndio inapigwa vita isifanyike. Kwa hiyo kituo cha Bububu kituo mapenzi cha polisi.
Utumiaji wa madawa ya kulevya, madanguro, ubakaji na mwendokasi wa bodaboda pamoja na uzembe wa askari polisi katika kituo cha Bububu umekuwa gumzo kwa wananchi wa jimbo la Bububu. Wakizungumza katika mkutano wa wananchi walioandaa mkuu wa wilaya ya Magharibi A wa kujitambulisha na kusikiliza changamoto za wananchi zinazowakabili katika shehia, wananchi wa jimbo la Bububu wanasema hawana imani na kituo cha polisi cha Bububu kutokana na matukio yanayotokea katika shehia ya Bububu Chemchemu na shehia ya Kijichi, pamoja na kuelezea kasoro nyingine wanazozikosa katika shehia zao: ukosefu wa maji safi na salama, ubovu wa barabara, ukosefu wa soko kama hapa wanavyoeleza.
New Cave Pub. Hiyo sio baa ya kawaida. Tunawajua watu wanaostarehe na tunajua wahuni wanaofanya fujo na uhuni. Katika mtaa hakuna usingizi, hatulali, hakuna anolala kabisa, na kuna fujo ambayo haiheshimu chochote, sio utamaduni wala sio ustawi wa jamii. Hawa watu hawaheshimu sala au mwadhini au chochote. Kunapigwa music, speaker full, zinaanza jioni mpaka asubuhi. Siku kucha watu wanatukanana, matusi kila pahali. Wanaume wanapigania wanawake, wamelewa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanapiga mageti ya milango, hawajali chochote.
Kero yangu soko la Bububu la lile pale soko, tulikuwa na soko letu pale linawasaidia wananchi wetu, wanauza samaki, wanauza mihogo, wanauza mashelisheli, tunakwenda pale. Lakini ile soko amelichukua polisi, hatujui kwa mtaraba gani.
Kwa hivyo pale pahala, mheshimiwa, tunaomba msaada, tujengewe mtaro. Kama hapa umkiniki kujengeka, basi tusaidiwe nyumba za maafa zilizojengwa na pamoja na wenzangu tunaoishi pale, kwa sababu tunasikia hizi nyumba zishakabidhiwa serikalini. Zishakabidhiwa serikalini. Kwa hivyo tunaomba kwanza ule mtaa uende mainjinia wakauangalie. Kama mtaro unajengeka okay, kama haujengeki basi tusaidiwe nyumba.
Maji si hatupati. Eneo la polisi pale sote maji yanapatikana nyumba zile nene nene kubwa kubwa. Sisi tulozaliwa chemchem maji hatupati.
Baadhi ya maafisa walioshiriki katika mkutano huo walitakiwa kujibu baadhi ya kero za wananchi hao kwa ufafanuzi, huku wakizitafutia ufumbuzi wa kuondokana na kero hizo.
Tangu asili mimi ni mwana Bububu, wazee wangu wamezaliwa Bububu. Lile soko ni tangu ukoloni lipo, na manispaa walichukua juhudi za kulikarabati baada ya kuonekana linaanguka, lilikuwa limebaki nguzo tatu. Kwa hiyo manispaa zikatumika pale shilingi milioni 15 kukarabati lile soko. Kabla ya kukarabati walikubaliana, wakati huo Kamanda Azizi ndo kamanda wa polisi mkoa yule ambaye alifariki, wakakubaliana manispaa na jeshi la polisi kuwa pajengwe soko likarabatiwe, lakini kuwekwa uzio baina ya kituo cha polisi na soko. Manispaa waliweka uzio wa senyenge, biashara zikafanywa kwa siku mbili tatu, baadaye pakazuiliwa kufanya biashara. Alikuja Mheshimiwa Masauni kufanya ziara katika yale maeneo, lakini baada ya kuja Kamanda Tobias Gesauda Sodeweka akatoa agizo kuwa lile soko wananchi wasiruhusiwe kutumia. Lakini na baada ya muda mchache tu likawekwa bango pale la dawati la jinsia. Kwa hiyo sisi wana viongozi pamoja na wananchi tukaenda mbio kwa ajili ya kulipata lile soko letu ikiwa ni haki yetu. Kituo cha polisi hakikuweko pale, kituo cha polisi kilikuwa ni kile kidogo pale, palikuwa uwanja mpira wa skuli ambao wamesoma wazazi wetu.
Vyandarua vinatolewa na vinatolewa kwa vigezo maalum. Vyandarua vinavyotolewa kwa mama mjamzito, kwa watoto, watu wenye mahitaji maalum, pia katika kaya, inategemea na idadi wanakaya, wanatakikana watu hao wapate vyandarua.
Utaratibu wa kupata vyandarua kwa huku katika shehia, anatakikana sheha aende kituo cha afya achukue koponi. Akishachukua kaponi aje kwa mwananchi, mwananchi ataenda kwa sheha, akihisi kweli huyu anakizi vigezo, ni wajibu wake kumpa koponi, na mwananchi ni wajibu wake kupata chandarua. Chandarua utakifata kituo cha afya, lakini koponi utaipata kwa sheha. Vyandarua vilivyokuwekwa katika vituo vya afya ni kwa ajili ya watoto wanaopata chanjo ya miezi 9 pamoja na wamama wajawazito. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, nitakaa na sheha tuangalie kwa nini hana koponi.
Vile vile tuna madustbin baadhi ya sehemu, kwa mfano polisi, baadhi ya skuli mtaziona kwamba kuna dustbin zile za kuwekea taka. Lakini vile vile kuna mabaraza ya vijana ambao hii ni fursa kwao. Kwa hivyo tushirikiane nao, tuwape zile shilingi 3,000 kusaidia kuchukua taka katika maeneo yetu.
Mbunge wa jimbo la Bububu Mwantakaje sambamba na mwakilishi wa jimbo hilo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Soraga, wamesema watatoa mashirikiano na wananchi katika kuzitatua baadhi ya changamoto pamoja na kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya kwa ujio wake katika jimbo hilo.
Sisi kwa upande wetu wa Bububu tunafarijika sana kuona hatua hii, kwa sababu swala la maendeleo ni swala ambalo ni mtambuka, huwezi ukalifanya wewe peke yako, ni lazima ushirikiane na wadau wengine wote ambao wanahusika na sekta zile za maendeleo. Sasa kwa huu mfumo ambao umeuweka, mimi nitoe ahadi tu kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana, na nasema hilo huku viongozi wetu wa jimbo wakiwepo. Kwa hiyo wakati wowote, muda wowote unapotuhitaji, hata kama ikuwa ni kwa kuchelewa kama ambavyo imetokezea kwangu mimi, na kwanza niombe radhi kwa hilo, lakini sisi tutafika kwa sababu tunajua nia na dhamira yako njema uliokuwa nayo katika wilaya yetu hii.
Tumekuja hapa kusikiza changamoto na kuunga mkono kwa jitihada yetu na mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu sote yanatugusa kama viongozi, tunatakiwa tuzisikilize na tuzifanyie kazi. Na tumeanza ziara hii, nadhani leo inafika ya 4 au ya 5, lakini hatumalizii hapa, zitakuwa endelevu. Tutakuwa hizi zinaendelea kusikiza changamoto. Lakini vile vile nimpongeze mkuu wetu wa wilaya kwa jitihada yake, na Mwenyezi Mungu amtie nguvu, ampe subira, kwa sababu mna mapambano katika maswali. Mungu ampe nguvu na subira, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa subira, kwa sababu tunajua jitihada yake ya kujenga nchi, kwa sababu sote tunatakiwa kujenga nchi.
Baada ya kuwasikiliza wananchi na viongozi, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amewataka masheha wa shehia hizo kuwajibika kwa nafasi walizokuwa nazo na kuwataka wananchi kutokuwa na muhali katika kesi za udhalilishaji ili kuondokana na tabia hizo, pamoja na kukemea tabia za askari polisi kutochukua dhamana zao zinazotokana na matukio ya kihalifu katika wilaya yake.
Kuna lawama nyingi zimetolewa katika kituo hiki cha polisi cha Bububu na majina mengi mmekiita, na yote hayo mmesema kwa namna msivyo na imani na baadhi ya watendaji katika kituo hiki cha polisi. Sasa nitake kutoa ahadi kwenu. Kwanza nataka niwaambie kwamba nafahamu kuna changamoto kubwa katika vituo vyetu vya polisi ikiwemo Bububu na Mfenesini katika wilaya yetu. Ni vituo shida sana. Na kwa kuwa ni vituo shida na taarifa zao tunazo, sasa ni vituo ambavyo kama kiongozi wenu nimekuwa nikiviangalia kwa ukaribu. Nitake kuzungumzia swala hili kwamba haya yote ni kinyume na maadili yetu kama Wazanzibari. Tumefika wapi leo mpaka tukawe na madanguro? Maana nafikiri tukisema danguro mnajua ni maeneo gani. Sasa vitu hivi kama wilaya hatuwezi kuvivumilia.
Huu ndio wajibu wa kila kiongozi kuwafikia wananchi na kuwasikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kulingana na mamlaka husika, ikiwa ni agizo la Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi la kuwataka viongozi kutimiza wajibu wao wa kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.